Ni sana mkoa wa Kaskazini Pemba. Nikushukuruni kwa sababu hii kubwa. Kwanza ni mara yangu ya kwanza kuhutubia mkutano wa hadhara, lakini umekuwa kwenye mkoa wa Kaskazini Pemba. Na jambo hili kwanza niwapongeze kwa kunipa zawadi kubwa mno katika maisha yangu. Siku hii sitoisahau na nitaendelea, pengine sijui kama sitoota leo, siku kubwa sana. Nikushukuruni sana. Na zawadi hii ni zawadi kubwa sana. Nikwambieni siri moja. Wakati nakuja huku, makamu mwenyekiti ananiambia unakwenda kufanya nini huko? Namwambia huko nimeambiwa kuna kijambo. Na zawadi mwenyekiti anataka kunipa. Na kweli zawadi hii ni kubwa mno. Kwa hivyo mwenyekiti nakushukuru sana, pamoja na wanachama viongozi wa mkoa wote huu. CCM oye! Viva vijana, viva! Viva Dr. Mwinyi, viva! Aluta! Mapambano! Ndugu zangu wanachama wenzangu, leo tumekutana hapa. Lakini nikumbushe kuwa wenzetu vyama vya upinzani hasa cha ACT tayari wameanza kuujua ukweli. Na ndiyo maana makamo wa rais wa kwanza ameanza kuweweseka na kutoa maneno yaliyokuwa si ya kuashiria amani kwenye nchi yetu. Mnajua kwa nini? Ameanza kujua ukweli kuwa tayari ACT hawana lao katika Zanzibar hii. Wananchi wa Zanzibar wanapenda amani na utulivu, na sisi Chama cha Mapinduzi ndiyo baba wa amani na utulivu. Na tunasema haya, tutaendelea kutunza amani na utulivu kwenye nchi yetu. Hatuna mbadala juu ya hayo. Wala maneno yao haya ya kanga hayatufanyi tukaanza kujibu. Hatujibu. Sisi Chama cha Mapinduzi tutajibu hoja kwa hoja. Walituambia tunaanza kutengeza barabara, mmezibomoa barabara mpya. Tutawaambia tutaendelea kuwaletea wananchi maendeleo, si tu kwenye barabara tu, sehemu mbalimbali tutakapoona shida za wananchi zipo, Chama cha Mapinduzi ndiyo kitakuwa mstari wa mbele. CCM oye! Tumeanza kuona miundombinu ya skuli. Dr. Mwinyi tayari ameleta magorofa mengi Pemba, lakini tutaendelea. Tutaanza Kojani mpaka tufike Maziwa Ng'ombe, nako mambo yatakaa sawa. Lakini jengine kubwa ambalo linakuja Pemba ni airport yetu ya Pemba. Nayo hivi karibuni tutaianza, lakini la kufurahisha, ndege ya ATCL nimetoa agizo itue Pemba haraka sana iwezekanavyo. Lakini asubuhi kabla sijaja hapa nilikutana na chama cha walimu. Walimu walikuwa wana kilio cha kwa kupewa tume yao ya utumishi ili mambo yao yaende sawa. Tayari nimetoa agizo hilo, nimeiagiza serikali ndani ya mwaka mmoja huu, ndani ya mwezi huu wa 10 mwisho, tume ya utumishi ya walimu iwe imeshapatikana. Na tunafanya hivi kwa sababu CCM ndio kisemeo. CCM ndio kisemeo cha wanyonge, na CCM ndio kimbilio la wanyonge, ndio mdomo wao ambao utaweza kuwasemea. Lakini nimepokea baadhi ya maombi kutoka kwenye jimbo la Mtambwe, na nataka nikuagize kamisa wangu mkuu wa mkoa kwa kushirikiana na afisa mdhamini Wizara ya Elimu mfuatilie kwenye skuli hii ya Mtamboni ili kuona jambo lao limekamilika haraka iwezekanavyo.
Na jengine, tuna kijambo chetu pale Mtambwe, na bahati nzuri kampeni zile nitazifungua mimi mwenyewe. CCM oye! Kwa nini nizifungue? Asije akafungua mtu mwingine. Nitafungua mimi kwa zawadi mlionipa, na ninataka nirudishe fadhila kwenu. Kitu cha mwanzo nitakiangalia barabara zote ambazo zimezunguka jimbo la Mtambwe, ikisha tu uchaguzi nihakikishe barabara zile, na ninatamani zawadi hiyo mnipe niweze kuzikamilisha haraka iwezekanavyo. Lakini maji safi na salama, hilo sina mjadala nalo, na ningekuwa sio kampeni ya uchaguzi mdogo, ningeagiza leo tuende na afisa mdhamini wa maji ili tukaone jambo gani ambalo tutaweza kulifanya kwa haraka sana. Hiyo ndiyo zawadi yangu, lakini na nyinyi mkinipa zawadi ile ya kuniletea mwakilishi, na mimi nitakupeni zawadi nzuri kuliko zile. Na hili sina mjadala kwangu, na hili sina mjadala kwangu. Na tuseme tuendelea kusema kwa hawa wenzetu. Walituambia tukijenga uwanja wa Amani pesa tutazipata wapi? Walisahau hata kama sisi tuna mfuko mkuu wa serikali. Niliwaambia wenzangu kina Bimani niliwaambia wenzangu. Wanasema atapata wapi pesa zile? Nikamwambia Chama cha Mapinduzi ndiyo chama kikubwa duniani. Katika vyama vikongwe duniani Chama cha Mapinduzi kikongwe. Lakini inaelekea wamesahau na watu vilaza, manake waliokuwa akili zao hawana uzuri, hawafahamu. Nikamwambia nikiingia mimi na nyie kwenye chumba cha mkutano au cha mtihani, mnaweza mkakopia pepa yangu pamoja na jina langu. Hao watu ni vilaza. Kwa hivyo hatutawajibu yale mambo mengine. Lakini kuna mambo wanayasema mazuri tu, na sisi wakiyasema tunafanyia kazi. Wanatusaidia. Tunaambia wenzetu waendelee kutusaidia, wao wawe kama watchdog, watukemeze, na sisi tunakwenda pahala ambapo tunapopatarajia. CCM oye! Lakini kulikuwa kuna maduka ya darajani yale ya soko, darajani soko. Walisema vile ni vibanda vimejengwa pale, lakini mtu wa mwanzo kuja kuomba alikuwa ni Mheshimiwa Jussa. CCM oye! Nikawa ninauliza, hivi vibanda vishageuka magorofa? Kwa lugha nyepesi tu. Kwa hivyo tuangalie jinsi ya wapinzani. Mimi hata siiti wapinzani, kwa sababu CCM haina mpinzani Tanzania. Mimi naita ni watani wetu wa jadi, sawa sawa na Simba na Yanga tu. Hatuwezi kuwa na mpinzani. Kama wao wapinzani, basi watakuwa wapinzani wa maendeleo. Sasa kama mtawachagua hawa, wataendelea kuleta upinzani kwenye maendeleo. Miaka ya nyuma Kafu ilikuwa ina wabunge na wawakilishi ndani ya majimbo ya Pemba. Kuna maendeleo yalikuja? Nataka niwaulize nyewe wenzangu mnaokaa nao, pengine mimi sikai nao sana. Kuna maendeleo yalikuja? Sasa tangu kukaa Chama cha Mapinduzi miaka mitano ile na miaka mitano hii, kuna maendeleo yoyote? Yapo. Kwa sababu kuna maendeleo mengi ambayo tumeyapata. Sasa tuendelee kuyatumia maendeleo tunoletewa kwa vitendo, wala tusiharibu miundombinu yetu. Itatusaidia kwa maisha ya baadaye, itatusaidia kwa maisha ya sasa sisi pamoja na vizazi vyetu. Mimi naamini sana wenzetu wamekosa sera, na nilikuwa nikiwauliza tu hivi, ile sera yao walotoka nayo Kafu Ya mguu mbele mguu nyuma wamekuja nayo? Hawa bado wanaendelea nayo. Sasa kama wanaenda nayo hawafiki. Umekaa kama mlevi wa jumbi. Mlevi wa jumbi anakwenda hatua mbele 4, lakini anarudi 6 nyuma, hawezi kufika. Na sasa sisi tuna walevi wa kisiasa. ACT ni walevi wa siasa. Hawawezi tena kwenda mbele, wanarudi nyuma. Wameona sasa waanze kutumia udhaifu wa rais wetu kwa kuwa mcha Mungu hajibu, waanze kumpa matusi. Nataka niwaambie kuwa sisi wengine tupo, tutawajibu. Na hayo maneno wanayosema, uvumilivu na mwisho wake. Ikiwa kufanya dhambi kuwatetea wana CCM, mimi niko tayari kubeba dhambi kuwatetea CCM.